Mtazamaji wetu wa runinga yetu ipendao ya Hope Channel Kenya, jioni ya leo tunakukaribisha katika uchambuzi wa Biblia. Na mara nyingi tu tumekuwa na vipindi ambavyo ni vya kurekodi, lakini leo kipindi chetu ni moja kwa moja. Na tungependa kukujulisha kwamba Mungu ametubarikia na kutupa nafasi ili tukaweze kujadiliana kitabu hiki cha Isaya. Lakini kabla niseme mengi, siko peke yangu, niko na wazee wa dini hapa ambao ni walimu wetu watakaotusaidia katika kazi hii. Mwalimu wetu Mgunda, tufungulie kwa ombi.
Asante, tuombe. Mungu na Baba yetu unayetupenda sana, Muumba wetu na hata Mwokozi wetu, mbele ya utakatifu wako tumenyenyekea kama watoto wako tena jioni ya leo, ili Baba uweze kutusamehe dhambi zetu na maovu yetu ambayo tumekutenda kwa kujua ama kwa kutojua. Na Baba, tuomba kwamba uweze kutuweka wakfu kwa ajili ya kusikia na kuelewa yaliyo mapenzi yako kupitia kwa maandiko matakatifu. Tujaze na Roho Mtakatifu na utufundishe tunapoendelea, hata mtazamaji, ili Baba tuweze kuyajua unayohitaji tuweze kuyajua unapotuandaa kwa ajili ya ufalme wako. Tuongoze hata mwisho katika Kristo aliye Bwana wetu.
Amen.
Amen.
Asante. Mtazamaji, aliyetuletea ombi ni ndugu yetu James Mgunda. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Mtazamaji, habari za mwaka mpya. Natumai ujambo na karibu kwa uchambuzi wa Biblia.
Asante. Na pia tunaye mwalimu wetu ambaye ni Titus Ongeri. Mwalimu, karibu kwenye kipindi cha siku ya leo.
Jambo mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye kipindi chetu.
Mimi ni mwalimu wako Peter Sitati. Mtazamaji, hii ni sehemu ya tatu ya robo hii ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia mwaka huu, ambaye ni robo ya kwanza ya mwaka 2021. Na tunakukaribisha na tunataka tuweze kujumuika katika somo la siku ya leo katika kitabu cha Isaya 7. Na katika somo la leo tupate tu kuelewa, pengine tupeane utangulizi, ni kwamba familia hii ya wana wa Israeli hawa ambao wanaitwa Yuda walikuwa ni ufalme ambao ulikuwa umetokana na ufalme mzima wa nchi ya Israeli. Mwanzo unakumbuka kwamba mfalme wa kwanza alikuwa anaitwa Sauli, ambaye alichaguliwa na watu kwa sababu watu walimkataa Mungu kama mfalme wao katika Samueli wa kwanza 8. Walipomwambia Samueli tunamtaka mfalme, Mungu akamwambia Samueli hata usighadhabike, wamenikataa mimi siwe. Sasa watauchagua mtu lakini atakuwa na sifa za mwanadamu. Ndipo akamchagua Sauli, mtu alikuwa na umbo mzuri, mtu ile tunaita soldier, mtu ambaye yuko sawa. Lakini mambo aliyofanya ambaye baadaye alimuudhi Mwenyezi Mungu, na mwishowe Mungu akamkataa akamleta Daudi. Sauli akawa mfalme miaka 40, Daudi akaja akachukua ushukani miaka 40, na pia Suleimani akachukua miaka 40. Alipokufa Suleimani, sasa ndio shida zikaanza. Ndio unajua wakati wa Suleimani kulikuwa na jamaa mkuu tu wa serikali anaitwa Jeroboam, ambaye alitorokea katika nchi ya ugenini kwa sababu alifikiria ama aliona hatari kwamba atauawa na Suleimani. Sasa baadaye Suleimani alipokufa akaambiwa amekufa, akatoka Misri akaja akakuta kijana anaitwa Rehoboam ambaye ndio mfalme sasa. Sasa akaleta taharuki, ufalme ukagawanya. Jeroboamu akachukua ufalme wa juu kaitwa Israeli ama Efraimu ama Samaria ukipenda, akachukua ufalme wa juu ambao ulikuwa na makabila kumi za wana wa Israeli. Ufalme wa chini ukabaki na Rehoboamu ambao ufalme huo ulikuwa na makabila mawili, Yuda na Benjamini. Na huo ufalme wa chini ambao yani Southern Kingdom wa kusini, ufalme huo ukawa kwamba ndio ufalme ambao uko katika eneo ambao hekalu liko. Lakini wale Waisraeli wa ufalme wa juu pia wakajenga Gerizimu kule nini hekalu lingine, na wakawachagua watu ambao si Walawi wakawa makuhani. Sasa ikawa Mungu hakufurahia na mambo haya hayakwenda vizuri. Wakasema hawa watu wakienda kule chini watakuwa chini ya Rehoboamu, alafu watanikataa mimi. Ndipo wakajenga madhabahu mengine na kufanya vitu ambavyo Mungu hakupenda. Sasa sikia, baadaye ikawa kwamba kukaja wafalme wengi tu, na ilipofika sasa wakati huu wa Isaya kumekuja shida moja. Na shida hii ni moja hivi kwamba huyu mfalme ambaye yuko pale anaitwa Ahazi. Ahazi naye hakutenda vile Mwenyezi Mungu alipenda. Ahazi alitenda kama vile wafalme waliotenda makosa walitenda dhidi ya Mwenyezi Mungu.
Nafikiri walimu wataweza kushikia kutoka hapo, lakini nilikuwa naweka utangulizi ujue kwamba hapa tunaposema kuna shida hizi, chanzo chake ni nini na chimbuko lake ni nini. Mwalimu Mgunda, tumefika katika kitabu cha Isaya 7.
Ndio.
Sasa pengine katika utangulizi, nafikiri nimeweka tu msingi wake sasa katika utangulizi sasa wa somo la siku ya leo.
Asante mwalimu. Leo katika Isaya sura ya 7 na inaanza na kukusema hata ikawa katika siku za Ahazi mwana wa Yothamu mwana wa Uzia mfalme wa Yuda.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo utangulizi unatuletea mfalme ambaye anaitwa Ahazi.
Ahazi.
Ahazi alikuwa mwana wa Yothamu, Yothamu mwana wa Uzia, Uzia ambaye tulisoma katika Isaya 6, baada ya kifo chake Isaya anapelekwa mpaka juu mbinguni.
Yothamu alikuwa mwana wa Uzia. Ndio.
Ahazi anakuwa mfalme wa 12 wa taifa hili la Yuda.
La Yuda, ndio.
Na tumeona Yuda ulikuwa upande wa kaskazini,
Wa kusini.
Kusini.
upande wa kusini mji mkuu ni Yerusalemu, juu mji mkuu ni Samaria, na Shekemi pia ilikuwa huko juu.
Ehe. Ndio. Samaria. Ndio.
So Ahazi sifa zake si nzuri, kwa maana ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 15 kuanzia 25 ama Mambo Nyakati 28 kuanzia fungu la kwanza, inatupa sifa sio ambayo si mzuri.
Ndio.
Jambo la kwanza, hakuenenda katika njia ya babu yake Daudi, bali alienenda katika njia za wafalme wengine ama babu zake.
Kweli. Watu sasa.
Unakumbuka Yoshua 24, Yoshua anaweka bayana vizuri sana kwamba chagueni hivi leo kama mtaabudu miungu ambayo babu zenu waliabudu ng'ambo ya mto. Kwa hivyo babu waliabudu miungu, lakini Daudi sifa zake ni kwamba yeye alikuwa anaabudu Mungu wa kweli. Kwa hivyo jambo la kwanza ni hiyo, Ahazi alienda katika njia za babu yake.
Ndio.
Jambo la pili, unaposoma kitabu cha Mambo ya Nyakati, kuna wakati ambapo alipanda mpaka Damaski.
Ndio.
Damaski ilikuwa juu. Na alipopanda juu mpaka Damaski, akaona, akaingia katika hekalu la Damaski huko.
Kweli.
Akaona jinsi ambavyo hekalu na nini vile ambavyo ilivyotengenezwa. Aliporudi akaamuru pia hekalu la Mungu liweze kutengenezwa hivyo hivyo.
Litengezwe hivyo. Aha.
Kwa hivyo akaleta ibada ambayo si juu, si ya Mungu upande wa chini. Jambo lingine, sifa ambayo pia ni ya kuhuzunisha sana, kwamba alipitisha wanawe katika moto, aliwatoa kama kafara.
Katika moto.
Na hii ilikuwa ni chukizo mbele ya Mungu.
Mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo sifa za Ahazi si nzuri. Kwa hivyo ikawa kwamba yeye hakuenenda katika njia ambayo Mungu angependezwa.
Mwalimu Mtito, tunaona vile anavyosema mwalimu kwamba Ahazi amechukua, anafanya vitu ambavyo havikufaa. Nakumbuka tulikuwa mahali na wewe tukasoma Zaburi 106
Aya 37
aya 37 ama 8 pale, ambayo inasema naam, walitoa wana wao na binti zao kuwa dhabihu kwa mashetani.
kwa mashetani.
Kwa mashetani.
Sasa mwalimu, wakati unachangia hapo pia upate kutueleza ni vipi sisi leo, kanisa la leo, tunaweza toa vitu vilivyo nje kuleta kanisani. Tunaweza toa vile kanisa, unajua hata hili pia kuna vile kanisa imetengezwa. Unajua kuna disco na kuna kanisa, lazima kuwe na tofauti. Endelea mwalimu.
Asante. Hapo unaona kwamba huyu bwana Ahazi, uliona kwanza Biblia inaposoma pale Mambo ya Nyakati inasema alienda sawasawa na njia za Israeli, si Yuda.
Si Yuda.
Sasa Yuda ilikuwa na itikadi zao ambao zilikuwa na vile Mungu amezitaka.
Kweli.
Lakini wale wafalme kuanzia Yeroboamu mwana wa Nebati aliweka msingi mbaya sana kule kaskazini, na waliandamana na njia ambazo ni kinyume cha Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Sasa Ahazi anapoingia, Biblia ina rekodi aliandamana na njia za Waisraeli ambao mwisho tunaona anaitwa Israeli mara ya kwanza, anapoenda kuasi anaitwa Efraimu, anapokuwa na ukafiri kabisa inakuwa ni Samaria.
Za Waisraeli. Ni Samaria.
Sasa ndio unaona hata ule uhasama sasa ukaingia kabisa. Sasa huyu jamaa unaona sasa anaanza kutoa kafara kwa mashetani.
Ndio.
Kwa hivyo unaona sasa hapo kuna vile sasa kama vile umeuliza swali kanisa sasa sisi Ni kweli kuna mambo ambayo tunaweza yafanya ya tukaomba kutoka kwa watu wengine jinsi wanaofanya ili kwa akili zetu kuweza kuleta watu wengi kuwavutia.
Ndio. Kwa dunia.
Hiyo si kazi ya Mungu. Unajua tukifanya hivyo tunachukua nafasi ya Mungu, kwa sababu itakuwa tunafanya kazi ya Mungu badala ya kuacha Mungu afanye kazi yetu kupitia sisi.
Ndio. Aha. Hii familia iko na shida. Wiki iliyopita tulisoma Uzia alienda katika hekalu akafanya kazi ya kuhani.
Kazi ya kuhani.
Mwalimu, unakumbuka wakati wa mfalme Caesar ule alikuwa anaitwa ule ambaye alileta ibada ambayo haikuwa
Ahabu.
wakati baadaye sasa baada ya Yesu ameenda mbinguni, wakati wa Warumi.
Oh. Oh, yeah.
Sasa kuna Konstantino naye akaenda akaingia katika kanisa, lakini akaingia na upagani ndani.
Constantine.
Pengine mwalimu tupe historia kidogo.
Asante mwalimu. Unajua ukisoma historia ya Warumi walikuwa na budu miungu na hiyo ilikuwa ni kawaida yao.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo Konstantino kitu ambacho alitaka ni kwamba aweze kuunganisha dini na tamaduni, Christianity and paganism.
Na ndio.
Kwa hivyo akajifanya kwamba ameokoka, lakini kuokoka nusu. Kwa hivyo wakaingia na kwa ibada na vitu ambavyo havikuwa vya Mungu.
Ndio.
Leo hivi, wacha niweke tu wazi sasa. Leo hivi kuna vile ambavyo tunaweza kujenga hata kanisa la Mungu na tuige mambo ya nje.
Ndio. Kweli.
Unajua katika makanisa mengine ama katika hekalu zingine ambazo ya kwamba hawafuati Biblia kweli kweli, kuna hata kuna idols ni
Ndio.
Vinyago.
vinyago, vitu ambavyo vimechongwa chongwa, sanamu hizo
Sanamu.
Naam.
ambazo hazifai katika ibada ya nyumba ya Mungu. Zamani mtumishi pia zamani kanisa letu haungepata msalaba ikiwa juu, lakini sitaki kuingia kwa hiyo sahi.
Naam.
Haungepata, lakini sahi unapata kwamba iko hata ndani ya kanisa unakuta kwamba imewekwa. Sisemi ya kwamba ni mbaya, lakini wakati mwingine tunaweza fanya kitu ya kwamba si ni nzuri tu, lakini swali ni kwamba je, tumeitoa wapi?
Si mbaya.
Msingi wake iko wapi?
Iko wapi?
Asante.
Asante. Mwalimu Tito.
Naam.
Sasa huyu Ahabu kukakuja na habari kwamba mfalme ambaye ni wa Syria, wacha niseme mfalme wa Israeli ambaye ni mwana wa Remalia, ameenda akamtafuta mfalme wa Syria.
Naam.
Sasa wao wakataka Washamu yani kwa Kiswahili, wakapanga mpango ili waende wavamie nini?
Washamu.
Wavamie Yuda.
Naam.
Nakumbuka Yuda na Israeli walikuwa wamepigana. Pengine nguvu yao haikuwa, ilikuwa sawa tu. Lakini Syria ilikuwa ni watu ambao walikuwa wastadi sana kwa vita.
Naam.
Sasa hapa tunaona ni shida kubwa kwa mawazo ya Waisraeli, ya Wayahudi sasa.
Wayuda.
Sasa ndio tunajiuliza mwalimu, mambo haya yalivyotendeka tunakuta kwamba huyu jamaa akawa na wasiwasi sana, huyu mfalme wa Yuda ambaye ni Ahazi.
Naam.
Akaenda akawa alipokuwa na wasiwasi, Isaia naye akaambiwa na Mwenyezi Mungu, nenda ukamwambie kwamba hawa jamaa wawili hawa ni moshi mbele yangu.
Moshi.
Unaona? Sasa hamna haja kuwa na wasiwasi, kaa nami nitakutetea.
Naam.
Sasa alipoambiwa hivyo mwalimu akaamua vipi Ahazi?
Hapa tunaona kwanza tunaangalia Mungu upendo anaoonyesha mapema kwamba ameshaangalia kwamba kuna watu wanampangia njama taifa ambalo ni dogo ambalo ni la Yuda, ambapo agano lake na ukombozi unatoka hapo.
Ndio. Ndio. Kweli?
Kumbuka Yesu anaambia yule mwanamke Msamaria, uokovu unatoka katika Wayahudi.
Wayahudi, yeah.
Sasa hawa jamaa wamepanga kule juu kaskazini, na wameona kwamba Samaria ambayo ni Israeli kule kaskazini wameungana na Shamu ili kuja kuangamiza Yuda.
Ndio. Ndio.
Sasa Mungu analeta uhakikisho kwamba haya mambo japo yanaogofya, kufanya hivi dhibitika. Aya 7 inasema hivi, Bwana Mungu asema hivi, neno hili halitasimama wala halitakuwa.
Kweli?
Hiyo ni kitu ya kwanza. Kwanza anakupatia hii mambo amepanga hayatakuwa.
Divine guarantee.
Hayatakuwa kabisa. Sasa aya ya 9 inasema tena kichwa cha Efraimu ni Samaria na kichwa cha Samaria ni mwana wa Remalia. Kwamba hamtaki kusadiki, bila shaka hamtadhibitika.
Yaani kama kusema chifu wa nini ni Titus na ule Liguru ni nani ni sasa mnaniambia nini?
Mgunda. Sasa Mungu anasema sasa nimeshakuambia, lakini kama hautafanya nini? Hamtaki kusadiki. Kama utaamini uhakikisho wangu basi hautadhibitika.
Ndio.
Kwa hivyo ndio unaona huyu jamaa sasa anaingia kwenye mtihani. Mtihani ni upi? Anafanya kama wale maadui yako wanaofanya.
Kweli.
Badala kutafuta ushikamano na Mungu ambaye amtahadharisha, anaenda kufanya kama vile wale ambao wamemwasi Mungu anafanya.
Mm. Mm. Hebu mwalimu, hapo hapo.
Naam.
Kuna wakati ambapo Jehoshafati alitaja maneno ya kudhibitika.
Naam.
Pengine uunganishe mambo haya.
Labda tusome moja kwa moja, nafikiri ni Mambo ya Nyakati
Ndio.
Wa pili
Wa pili 20:20.
wa pili 20:20.
20:20.
Yeah.
Acha tusome ili tuweze kupata utamu kamili katika inasema hivi kitabu cha Mambo ya Nyakati wa pili 20:20.
Mm. Mm. Mambo ya Nyakati wa pili 20:20. Mm.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa.
Mm. Kweli?
Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyodhibitika.
Mm. Mm. Ndio. Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
Alafu unganisha mwalimu.
Sasa huyu jamaa labda, unajua Yuda Mungu aliipenda, na kulikuwa na mfano mzuri kwa Daudi wangeweza kufuata, na Suleimani, japo mwisho alikenguka kidogo kidogo akaleta matatizo haya.
Mm. Kweli? Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Sasa huyu Ahazi angemwamini Mungu kwa sababu kwanza amemwambia kuna wajamaa wanakupangia njama, lakini hawatafaulu.
Mm. Kweli? Mm.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Mm.
Kwa hivyo wewe jambo lako linafaa kufanya ni kuamini huyu Mungu ukaweza kufaulu, na ukiamini na manabii, nakumbuka aliye mbele yake ni nabii.
Mm. Mm. Aha. Mm. Kweli?
Kwa hivyo anahitaji tu kuamini huyu jamaa na ujumbe ambao ameuleta ili akafanikiwa.
Ameuleta.
Kwa hivyo muamini Mungu na manabii wake.
Amina. Amina. Mwalimu, huyu Ahazi alipoambiwa hakuamini.
Ndio.
Akaenda akatafuta Ashuru, yani nchi inayoitwa Asiria, kwa Kiswahili Ashuru. Unajua Ashuru ilikuwa ni nchi ambayo inainuka sana, ilikuwa na uwezo mkubwa. Sasa badala ya kumwamini Mungu akaamini vitu vya dunia hii. Pili, mwalimu, pengine upate kutueleza pia. Kumbuka wakati huu ni wa shida. Kama hatuwezi muamini Mungu wakati ambao ni wa shida, wakati ambao shida haijakuwa nyingi hivi, je, shida yenyewe ikija, haswa sisi ambao tunaishi zama hizi, itakuwa vipi?
Asante mwalimu.
Mm.
Tunajifunza mambo mengi kwa kupitia kwa mfalme Ahazi, ya kwamba unaposoma kitabu cha Mambo ya Nyakati kuna maelezo hapo kwamba wakati huu kabla afanye handshake na Tiglath-Pileser ama Pilesi mfalme wa Ashuru, ya kwamba kuna wakati ambapo sasa Israeli ya juu wamekuja wakawavamia na waliwapiga na wakachukua wengi wa Yuda mateka.
Ndio. Mm. Mm. Pilese. Ndio. Mm. Mm. Ndio. Mm.
Na hii sasa wanaposikia njama tena ya kwamba kuna falme sasa mbili, sio Israeli peke yake.
Mm. Mm.
Sasa Israeli pamoja na Shamu wanaungana kuja kuwapiga tena.
Ndio. Mm.
Ndio maana Biblia inasema kwamba mioyo yao ikayeyuka kama vile miti ambayo inatikiswa na upepo.
Ikayeyuka. Mm. Mm. Ina. Aha.
Na hii ni kawaida mwanadamu, uoga ukawaingia.
Mm.
Lakini shida moja ambayo sasa wakafanya ama ubaya moja ni hii.
Mm.
Wao walijua kwamba Mungu wao yuko, na wangekumbuka vile Mungu amewapigania hapo nyuma, na jinsi ambavyo kabla, wakati ambapo kila wakati walikuwa wanavamiwa na maadui, mfalme alikuwa anaita nabii ili nabii aweze kuzungumza na Mungu.
Mm. Mhm. Mm. Kweli. Mm.
Je, hii vita tuende ama tusiende?
Ndio.
So Ahazi angefanya hiyo, lakini angalia upendo wa Mungu.
Mm. Ni Mungu anamtafuta.
Hata vile Ahazi ni Mungu anamtafuta. Ahazi ameenda kutafuta Tiglath-Pileser, lakini Mungu bado anatuma Isaya, nenda, kwa maana hii ni taifa lake, hii ni taifa la kifalme, hii watu wake ambao amewachagua waweze kutangazia sifa zake kwa ulimwengu mzima.
Eh. Ndio. Mm. Mhm. Kweli. Mhm. Mm.
Na kwa hivyo kutomwamini Mungu ni mbaya.
Mm. Mhm.
Nasi pia najua kuna wakati ambapo tumekumbwa na vita.
Ndio.
Last year tumekumbwa na tishio la COVID-19.
Mm. La ugonjwa. Mm.
Na hata sasa bado liko linatishia ulimwengu.
Mm.
Habari njema ni ya kwamba tuweze kumtegemea Mungu.
Amina.
Maana Mungu tayari ametuma ujumbe wake kupitia neno lake kwamba yeye ni mshindi. Kwa hivyo ameshinda na atatushindania.
Mhm.
Lakini watu wengi bado tunaishi katika uoga.
Mm. Mhm.
Tunatafuta msaada sehemu zingine ambazo haiwezi kutusaidia.
Mm.
Na swali lako la mwisho pia ningependa kusema hivi.
Mhm.
Tunajua kuna wakati hatari ambayo inakuja mbele yetu.
Kweli.
Ni ya kwamba tuweze kumtegemea Mungu sahi.
Mm.
Tuweze kujenga imani yetu kwa Mungu sahi.
Mhm.
Ili wakati wa shida utakapofika, basi tupate ya kwamba imani yetu imejengwa juu ya mwamba iliyo mara, haitatingizika tena.
Mm. Imedhibitika. Amina. Hapo hapo mwalimu, kabla uondoke, hapa tunaona unajua Syria na Israeli hata hawakuwa wanasikizana.
Kweli.
Sasa tunaona maadui wawili wanaungana kwa sababu ya mtu wa Mungu. Sasa ndio tunajiuliza mwalimu, je, siku zijazo kutakuwa na maadui watawahi ungana kwa sababu yetu, ama kuna dalili ya vitu kama hivyo?
Kuna dalili mwalimu.
Tunakumbuka wakati wa Yesu, Herode
Mfano mmoja ni wa Yesu. Herode na Pilato. Walikuwa maasidi, lakini kwa sababu ya sasa kuteswa kwa Yesu, Common enemy, sasa wakaungana.
wanashindania ukuu. Common enemy.
Unaposoma kitabu cha Ufunuo 17, kuna mwanamke ambaye ako juu ya mnyama.
Ndio.
Mwanamke jina lake ni Babeli.
Kweli.
Babeli ni kahaba mkuu, mama makahaba.
Mama makahaba, ndio.
Kwa hivyo Babeli mkuu na mama kahaba ni ya kwamba ni ibada ya uongo pamoja na makahaba.
Kweli. Ni dini kubwa.
Dini kubwa ambayo imezaa dini zingine.
na dini zingine zitaungana. Ndio.
Na tunaona katika mateso ya mwisho, katika testi ya mwisho ya kwamba zitaungana.
Kweli.
Saa hii tumeona kwa hakika makanisa mengine kama Protestant churches zote saa hii zimekuja kukubali na zimeungana na zimetia sahihi ya kwamba sasa the protest is over.
Is over.
Kwa hivyo ambaye analengwa sana ni Yuda. Yuda ambaye ni kanisa la Mungu la kweli.
Firstborn.
Firstborn. Lakini tuna imani kwa Mungu ya kwamba Mungu amesema kwamba nitakuwa pamoja nanyi mpaka mwisho wa dahari.
Amen. Amina. Mwalimu Tito, nafikiri mnapromosha mambo vizuri.
Naam.
Mimi roho yangu imepigwa pasi, niko sawa. Sasa najaribu tu kutafuta katika tabia hii ya nani, ya huyu, ya Ahazi.
Mwalimu. Ahazi.
Na ninajaribu kuleta Ahazi katika himaya ya kanisa. Sasa Ahazi ni kama wewe sasa, nyinyi wawili, nyinyi maelders, sasa mko ushukani. Inawezekanaje Ahazi kuwa nyinyi? Hatari sana.
Ahazi anaweza kuwa sisi. Na kila kitu kwa Biblia kuna mahali fulani lazima ujichukue nafasi yako.
Kweli.
Kwa mfano, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Hapo ulimwengu ni wewe. Kwa maana jinsi Mungu alipenda Tito.
Ndio.
Unaona? Kwa hivyo Ahazi vile vile ni unajua sana sana tunaposoma Biblia mara mingi unaweza laumu watu. Unasema Adamu naye alikuwa amelalia masikio gani?
Kwa nini mbaya?
Mbona akakula tunda?
Ni mimi ilikuwa mbaya na yeye.
Kama ningekuwa hapo singekula.
Na Samson.
Na akina Samson. Unaona? Lakini unaona huyu Ahazi ambaye ni mfalme ni wa Yuda, ambaye ni taifa teule. Na sisi vile vile tumeitwa taifa teule. Watu wa milki kuu. Lakini unaona sasa mara mingi kama vile Ahazi alipokumbwa na matatizo kidogo, alianza kutegemea nguvu zake.
Kweli.
Akili zake. Unaona? Kwa hivyo nasi vile vile kwa mara mingi hapa tunakumbwa na misukosuko, tunaanza kutumia akili zetu. Kama vile Biblia inasema ndio tutumie akili.
Haikatai.
Isikatai.
Lakini katika uwezo wa Mungu.
Lakini sasa inasema usitegemee akili zako. Muamini Mwenyezi Mungu na usitegemee akili zako.
Mwalimu, hapo kabla utoke.
Naam.
Tunakuta Isaya anakuja na kijana yake ana jina fulani.
Naam. Na jina lenyewe lina maana. Kijana huyu jina lenyewe lina ujumbe ambao unaitwa Shear-Yashubu. Shear-Yashubu.
Ambayo inamaanisha
masalio yatarejea. Na Mungu
sasa ni ujumbe gani alikuwa anaambia?
Sasa huyu jamaa ameletewa taarifa, Ahazi ameletewa taarifa na nabii.
Ahazi,
Mungu amemwambia Isaya, usiende peke yako, enda na huyu kijana. Kijana mwenyewe Isaya anapofika kwa mfalme, anamjulisha kijana, wazungu wanasema introduction. Kwa hivyo kabla kinywa cha nabii Isaya kiweze kunena, majibu ambayo mfalme anahitaji kujua ameyapata kwa kijina la kijana kwamba masalio yatarejea.
Kinene. Ashapata kwa jina la huyu kijana. Watarejea.
Kwa hivyo una mambo mawili. Jambo la kwanza, mrudie Mungu. Unaona, ukishamrudia ama ukitubu, hamtapelekwa kule mateka.
Kweli.
Unaona?
Na utashinda hii vita
Na utashinda hii vita. Na hata ukikataa kutubu kisha ukapelekwa mateka, kuna watu watatubu huko huko na watarejea hapa hapa. Unaona? Kwa hivyo haya mambo yangefaa kumuingia mfalme akilini na aweze kujua hakika usipoamini basi hautoboi.
Hatari.
Utoboi.
Asante. Mtazamaji, tumefika nafikiri mwisho wa kipindi cha kwanza ama kwa sehemu ya kwanza kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na tunakukaribisha usiende mbali kwa sababu tunarudi na sehemu ya pili. Na nafikiri masomo haya walimu wanayoleta ni masomo mazuri.
Na utapata kuelewa kitabu hiki cha Isaya kwamba ni Injili. Ingawa kiko katika Agano la Kale, lakini ni Injili kwetu sisi na kina umuhimu mkubwa katika maisha yetu ya Ukristo. Asante, usiende mbali, ubarikiwe. Mtazamaji wetu, tumerudi tena katika awamu ama sehemu ya pili ya uchambuzi wa Biblia, na tunataka kukukaribisha ili tuendelee kuwasikiza hawa walimu wanapochanganua mambo haya, na kuna maneno mazuri tu ambayo tunataka kuyasikia. Mwalimu Tito, tulipokuwa tunaenda mapumziko, nafikiri nilikuwa tunaongea nayo mwisho, lakini kuna kitu nataka utueleze.
No.
Tunakuta huyu Ahazi baada ya Mwenyezi Mungu kumwambia akifuata vile Mwenyezi Mungu anataka atafaulu, atadhibitika. Hakufuata, akategemea akili yake mwenyewe. Na ulisema kwamba tusitegemee akili zetu wenyewe. Hiyo ni kitabu cha Mithali 3 mstari wa 5.
Mithali 3:5.
Sasa hebu niulize mwalimu kwamba hapa katika sehemu hii tunaona Ahazi baada ya kufanya mambo haya yote, tukakuta Ashuru wakaenda kuivamia Syria. Unajua Ashuru walikuwa na ngoja tu. Hawakuwa na excuse, yani hawakuwa na sababu ya kwenda kuvamia. Sasa wakapata sababu.
No.
Hiyo si shida yangu. Shida yangu ni hii kwamba Ahazi baada ya kukataa, tunakuta Mwenyezi Mungu ni kama anamrudia tena na ujumbe mwingine. Je, Mungu akija sasa anamwambia nini?
Aya 10. Tena Bwana akasema na Ahazi akinena, jitakie ishara ya Bwana Mungu wako, itake katika mahali palipo chini sana au katika mahali palipo juu sana.
Ndio.
Kwa hivyo Mungu anampatia, ni kama unapewa check, andika jina yako na pesa ambayo unataka.
Na pesa unataka.
Sasa huyu jamaa anaambiwa, nimejaribu kukuambia haya mambo na hatari ambayo inakukumba na tahadhari na hatari ambayo itakayokukumba kama hutaniamini.
Kweli?
Sasa Mungu hakumwacha hivyo, alirudi tena kumpatia nafasi nyingine. Hii sasa ni wewe uamue unataka nini ili uweze kuniamini. Unajua Ahazi sasa Ahazi anafurahisha akasema, hapana, mimi sitamjaribu Mungu. Unaona jibu lake linataka kuonyesha ni kama ni kweli ni mtu ambaye hataki kumjaribu Mungu.
Kweli.
Lakini hii ni ile Timotheo wa pili ambayo inasema alikuwa na mfano wa utauwa, lakini anakana nguvu yake.
Hana nguvu yake.
Unaona, inaonekana ni kama ni kweli ni mjamaa, sitaki kumjaribu Mungu kama vile mababa zetu walifanya.
He. Ni Myahudi. Kweli.
Lakini unaona anasema kwa mdomo, lakini moyo wake uko mbali. Lakini Mungu hachoki na yeye, anampatia nafasi ya pili.
Kweli.
Hapo ukisoma kitabu cha Ayubu, Ayubu 33, naomba nisome tu ili 33:14.
Ndio. Inasema.
Kwa kuwa Mungu hunena mara moja, naam hata mara ya pili, ajapokuwa mtu hajali. Kwa hivyo Mungu alimpatia nafasi, anaweza nena na wewe mara moja, tena anarudia mara ya pili, ijapokuwa muhusika hajali. Ahazi hakuwa anajali wokovu wake, lakini Mungu anajali wokovu wake.
Kweli.
Ukiendelea hapo chini kisomo, ndipo aya 16.
Ambia mtazamaji ni aya gani?
33:16 sasa kitabu cha Ayubu.
Ndio.
Ukianzia 14. Aya 16 nasema, ndipo huyafunua masikio ya watu na kuyatia muhuri mafundisho yao, ili amuondoe mtu katika makusudio yake na kumfichia mtu kiburi. Unaona sasa huyu jamaa alikuwa na kiburi. Mungu akasema hapana, hautapotea hivi.
Wacha nikutafute tena.
Lazima nikutafute. Kwa hivyo Mungu ana tabia ya kukupatia nafasi ya pili.
Kweli.
Mungu hawezi kukuacha mpaka ambapo utakapoamua mwenyewe kupotea na ujifungie roho yako katika wokovu kama vile Ahazi aliweza kufanya.
Amina. Wow.
Mwalimu,
Mwalimu, najua amechibua maneno kwa roho yako.
asante sana mwalimu. Unajua fungu la 10 unapoifanya mambo ya kuichambua vizuri ni injili ambayo is very deep, nasema kwa Kizungu.
Ndio.
Mungu akaja kwa Ahazi mara nyingine, anamwambia jitakie ishara.
Ndio.
Kizungu inasema deep as Sheol and high as heaven.
Ni nini ambacho Mungu anamwambia Ahazi?
Mm.
You know, ukisoma hii deep, ni nini ambacho is deeper than Sheol?
Mm. Mm.
The love of God.
Mm.
Nini ambacho is higher than heaven? The love of God.
Amen.
So Mungu amekuja sasa anajifunua kwa Ahazi.
Mm.
Mhm.
Kama nafasi yako tena bado upendo.
Mhm.
Jitakie ishara katika upendo huu ya kwamba upendo wangu ni deeper than Sheol.
Kweli? Mm.
Upendo wangu ni higher than heaven. Bado mimi nakupenda.
Mhm. Kweli?
Lakini unaona Ahabu badala aweze kuchukua nafasi hiyo, bado anasema kwamba mimi sitamjaribu Mungu.
Mm.
Na mara nyingi Mungu ametupa nafasi ya pili katika maisha.
Kweli?
Huwa tumetanga mbali na Mungu, lakini upendo wa Mungu bado tu umetufunika tu.
Amen.
Upendo wa Mungu tu bado unatutafuta tu.
Mm.
Na mara nyingi utasema kwamba mimi sitamjaribu Mungu.
Mm.
Mungu amesema nijaribuni. Katika kitabu cha Malaki 3:10, nijaribuni kama sitafungua mbingu.
Mm. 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 Mhm.
Kwa hivyo kuna wakati ambapo Mungu anasema kwamba tuweze kumjaribu.
Kweli?
La fungu la 13, Isaya anakuja sasa na neno kwa Ahazi ambayo inasema, acha nisome.
Mm. Mm. Kweli?
Naye akasema, sikilizeni sasa enyi nyumba ya Daudi, je, neno ndogo kwenu kuwachosha wanadamu, hata mnataka kumchosha Mungu wangu pia?
Mm. Mm.
Isaya alipokuja kwa Ahazi mara kwanza, aliita Mungu wako.
Alimwambia Mungu wako wewe Ahazi. Mm.
Alipewa mpaka nafasi ya pili baada amekataa.
Mm. Mm.
Kuna wakati ambapo unakataa, unakataa mpaka muda wako wa kuokolewa unafungwa.
Unafungwa. Mm.
Sasa Mungu sasa hakui Mungu wako tena, maana umekataa, umekataa mpaka mwisho.
Mm. Hapa anaambiwa sasa, Isaya anasema Mungu wangu.
Mungu wangu sasa sio Ahazi sasa.
Sasa si wa Ahazi tena. Mm.
Jamani mtazamaji, naomba ya kwamba tusimchoshe Mungu. Ndio maana Paulo anasema kwamba dhambi ambayo haitasamehewa ni kumkufuru Mungu, kumkufuru Roho.
Ukavuka mipaka. Mm. Mhm.
Roho.
Mm.
Roho ndiye ambaye anafanya kazi ya kutuconvict kwa dhambi, ndiye ambaye anatuelekeza kwa Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tuikataa mpaka nafasi ya mwisho, Roho Mungu anaondolewa.
Mhm.
Mm.
Kweli.
Sasa Mungu hakui Mungu wetu tena
Unajua roho ya Mungu inashindana na mtu ili kumvuka, kumleta kwa Mungu.
kwa Mungu.
Ukisoma katika Mwanzo 6 mstari wa 3 inasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka
Yes.
120.
120.
20.
Mm.
Sasa tuna maana kwamba kumbe roho wa Mungu anatembea kwetu akisema geuka, geuka. Sasa ukikataa, ndio ukisoma Waefeso 4:30 inasema do not grieve the Holy Spirit.
30. The Holy Spirit
Yaani unafika mahali ambapo sasa Roho Mtakatifu hana nafasi nyingine, anakuacha. Na yeye ndiye alikuja kuokoa watu leo.
anakuacha.
Sasa kama huyo Roho Mtakatifu huwezi mkubali, hauna nafasi ya wokovu tena.
Hauna nafasi tena sasa.
Mwalimu, kuna watu ambao walikufuru roho zamani katika maandiko, katika Agano la Kale.
Naam.
Unajua kuna majambazi walikuwa wengi sana siku zile.
Ni kweli.
Mm.
Unajua
Hata na ushahidi ambao ulitolewa wazi, lakini bado walikataa.
ni kweli. Sasa unaona huyu jamaa hajaletewa jambo geni, na mambo ambayo atakampata si mambo mageni, kwa sababu ana historia.
Kweli. Mhm.
Ana historia kuanzia kina Sauli.
Mm. Farao.
Sauli kwa taifa ilikuwa moja imeunganika. Unajua Daudi ndiye alikuja kuweka taifa sasa likashikana.
Kweli. Mm.
Sauli alikuwa kiongozi wa makabila.
Mm.
Sasa Sauli sasa hawa jamaa wanajua historia, maana wanakuja kupata mambo ambayo yamegawanyika, na anajua mgawanyiko huu ni kwa sababu wa kuasi neno la Mungu.
Mm. Kweli. Mm.
Na neno hili lilianziwa na Sauli. Sauli aliambiwa enda ukafanye hivi na hivi.
Mhm. Ukapiga Amaleki.
Waamaleki akasema akaua wale jamaa, akaacha vitu vinono vinono.
Mm. Mfalme Agagi na ng'ombe zimenona nona.
Ndio sasa Samueli anamwambia hii nini nasikia?
Mm.
Ati hapana, nimefanya kila kitu ambayo Mungu amefanya. Ndio Mungu akamwambia hapana, kutotii ni sawa na dhambi ya uchawi.
Mm. Mm. Kweli.
Unaona? Sasa akaambia mimi nimekukataa kuwa mfalme.
Mm.
Lakini tunaona huyu Sauli anaendelea kuwa mfalme miaka mingi kabla Daudi kuja kutawazwa.
Mm. Kuja kutawazwa.
Inawezekana vile vile mwalimu ukawa uko kanisani lakini hauna roho wa Mungu.
Mm. Mm. Na wewe ni mkuu hapo, una cheo.
Na hauna roho wa Mungu lakini uko kanisani.
Ulitolewa.
Ulitolewa kitambo. Mungu alikutoka.
Mungu atusaidie.
Lakini kwa sababu ni matabia na desturi, miguu yao imezoea kwenda kanisani, wewe unakuja tu.
Mm. Mungu atusamehe wapendwa. Mwalimu Mgunda, tunakuta unajua tuliposema juu ya Farao, unajua Mungu alikuja akaonyesha ishara nyingi miaka, lakini bado Farao alikataa.
Mm.
Pilato, Yesu ako mbele yake anajaribu kumwambia ukweli, anamuuliza Yesu, ukweli ni
Ni
Kweli ni nini?
nini na ukweli wote umesimama mbele yake.
nini
Amesimama hapa mbele.
Sasa tunakuta kwamba Mungu ametuonyesha dalili zote na ishara zote na kila kitu ambacho kinaweza kutuokoa, lakini ni sisi tunakataa tu, na ushahidi wote unapatikana katika maandiko.
katika neno lake
Tungesoma neno lake, hakuna mtu ambaye, unajua Biblia, hata ukibaki na Second Chronicles peke yake unastahili kuokoka.
peke yake? Hiyo ni salvation, ni wokovu hiyo.
Si lazima Biblia nzima. Ni wokovu, ni taa ambayo itakuonyesha njia. Sasa mwalimu, tunakuta kwamba huyu jamaa ambaye anaitwa Ahazi katika mstari wa 14, mwalimu tusomee 7:14.
Aya 14. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Ndio. Ndio.
Siagi na asali atakula na
14 tu.
14. Mwalimu, katika ishara hii, unajua mimi nashangaa, hii ishara tunayoisoma hii ni ishara kuu sana. Lakini nani anapewa huyu? Endelea mwalimu, unajua hata nashangaa. Ahazi.
Mwalimu, unajua ni muunganiko wa 10 na kuanzia 10 mpaka 14 sasa.
Aha.
Na hapo ndipo sasa tunaona upendo ule ambao is deeper than Sheol na higher than heaven.
Kweli.
Maana Ahazi amekataa kujitakia ishara. Sasa Mungu mwenyewe anasema kwa sasa mimi nitawapa ishara.
Kweli.
Ishara aseme kama nitakupa sasa Ahazi. Ahazi amekataa. Sasa naongea na taifa jumla ya Yuda.
Kweli.
Mimi nitawapa ishara. Tazama bikira
Atachukua mimba.
atachukua mimba. Atachukua mimba. Vile Mungu anavyosema atachukua mimba hii, yeye mwenyewe anajua vile atakavyokuja.
Kweli.
Na atazaa mwana, atazaa mtoto mwanamume atakayeitwa Emmanuel.
Emmanuel.
Najua mtoto huyu alingojewa sana, lakini jina lake lenyewe inamhitaja angekuwa ni nani?
Kweli.
Maana Emmanuel maana yake ni Mungu pamoja nasi.
Pamoja nasi.
Na si kwamba Mungu pamoja nasi wakati mmoja, Mungu pamoja nasi yuko pamoja nasi.
Ni Mungu yuko pamoja na
Hiyo ni tafsiri ya Kiebrania halisi. Sasa ni nani ambaye ni Mungu pamoja nasi? Ni mtoto ambaye aliyezaliwa na Ahazi. Ni wakati wa ufalme wa Ahazi ndio Mungu anatoa unabii huu. Nakumbuka unabii huu ulianza katika bustani mwa Edeni.
Kweli.
Mungu alipoongea na mwanamke 3:15.
3:15 ndio.
Kwa Ahazi sasa Mungu anarudia sasa ujumbe huu ni kupitia kwa taifa hili la Yuda.
Kweli.
Taifa hili la Yuda nawapa ishara sasa. Mwanamke bikira atachukua mimba, atazaa mwana, ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi.
Atashika. Ndio.
Huyu ndiye alikuja kudhihirisha upendo wa Mungu ambayo Ahazi alikataa kujitakia.
Kweli.
Ni Yesu Kristo aliyezaliwa ambaye ni mkombozi wa ulimwengu.
Ndio.
Tazama kwa jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee. Kwa hivyo alizaliwa, akaishi, lakini mwisho akafa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu. Na alipokufa akafufuka, na baada ya kufufuka paka akaenda juu mbinguni.
Kweli.
Hivi karibuni tunamngojea anakuja na ufalme wake ili tuweze kurithi ufalme wa milele na milele.
Mwalimu, katika kuongeza katika hayo, kwa hili jambo la ishara, unajua kuna ishara nyingi tu zilionyeshwa na kuna watu ambao walipewa ishara chungu nzima, lakini ni kama hizi ishara hazikuwa tosha kwa wao kufanya uamuzi.
Naam.
Na tulikuwa tumemtaja Farao, mpaka watu wake waliangamia, lakini bado Farao alikuwa mgumu wa moyo mpaka sasa kulipokuja malaika ule wa kupita ndani ama juu, ile pass over or pass through. Sasa alipopita katika nyumba zao, hata Farao kijana wake wa kwanza akafa.
Akafa.
Lakini bado Farao alipoachilia hawa watu, bado aliwafuata kwenda kuwaangamiza. Sasa kama hizo ishara zote haziwezi kukuonyesha huyu ni Mungu, kuna kitu kingine cha kukuokoa kweli? Mwalimu, tulete katika
Asante.
dunia yetu ya sasa, kuna ishara Mungu anatuonyesha sahi kuonyesha kwamba anarudi. Kuna ishara ya kutuonyesha kwamba yupo.
Ishara ziko nyingi. Kitu ya kwanza ninapomtaja Farao, Farao kuhitaji yale mapigo 10.
Ndio. Hakuhitaji.
Alihitaji tu moja na awaache watu waende.
Na ahusike katika wokovu wa Waisraeli.
Unaona? Ahusike. Kwa hivyo hata sisi hatuhitaji kuhubiriwa kila siku. Moja, hubiri moja ya kukuambia usiibe, inatosha kubadilika.
Inatosha. Kweli.
Inatosha kubadilika. Kwa hivyo hatuhitaji. Na jambo injili isipokuokoa hakika itakuua.
Kweli.
Kwa sababu injili ni nguvu za Mungu iletea wokovu. Kwa hivyo inakata kuwili.
Inakata kuwili.
Na unapokataa injili basi unakataa nguvu za Mungu ambazo zinafaa kukuokoa. Kwa hivyo nasi vile vile Mungu katika Mathayo 24, katika Timotheo wa pili 3:1, katika mambo yote ambayo tunayasoma na dalili zote ambazo tumeziambiwa, tunaona saa hii kwamba wingi wa wingi, upendo wa wingi utapoa.
Ndio. Kweli.
Sasa tunaona kuna kijana aliingia shuleni akadunga walimu visu, kule mwingine kesho yake akaingia na panga, mwingine amechinja wazazi, na hata haogopi, anaona ni kama ni ako sawa.
Mwingine amedunga wazazi. Iko tu sawa.
Kwa hivyo tunaona mambo yao unaweza fikia ni mzaha, lakini yenyewe yanahubiri kwamba hakika aliyesema mambo haya mwisho unafika tutakapoyaona, hakika yuaja.
Kweli.
Kwa hivyo hapa hatuhitaji mambo mengine. Kwa hivyo ni vile Warumi anasema wokovu wetu unakaribia kuliko tangu tulipoamini.
Kweli.
Kwa hivyo hatuhitaji tena tungoje ishara zingine, hakuna. Huenda utangoja ishara nyingine ukaangamia katika kutoamini kwako. Kwa hivyo Mungu ametupatia ishara hizi zote. Na katika Warumi 15:4 amesema mambo haya yaliandikwa ili yaweze kwa saburi yaweze kutuonya.
Ndio. Kwetu.
Kwa hivyo haya mambo hayakuandikwa ili tuweze tu kusoma, tushangae, tuseme Yesu. Tukafikia Yesu ni jamaa fulani mzuri ambaye alipata nafasi katika kurasa za Biblia. Hapana, tunafaa kuangalia huyu Yesu ndiye hakika anakuja kutuokoa. Ndio huyu jamaa anapokataa ishara. Unajua unapokataa ishara za Mungu ni kumaanisha umejifungia.
Ndio.
Kwa hivyo yeye na shetani hakuna tofauti. Kwa hivyo Mungu lazima atabiri ambaye aliye mkuu kuliko shetani na kuleta watu wake wokovu.
Ndio. Wow. Mwalimu, katika sehemu hiyo sasa tunamuona kwamba ishara tunayopewa kwamba Mungu yuko pamoja nasi. Lakini pia tukiangalia kule nyuma tunakuta katika kitabu cha Exodus Kutoka 25 mstari wa 8, Mungu anasema na mnijengee madhabahu ili nikae pamoja nayo. Na tunaona huku kote hii ishara yote inaonyesha kwamba, ama tunaangalia wana wa Israeli pale wanakokwenda, tunakuta mchana kunakuwa na wingu linawafunika uvuli, linawafunika jua. Sasa tunaona Mungu alikuwa tu pamoja nasi. Mbona ishara hii?
Asante mwalimu. Tunaona katika Agano la Kale na Mungu amekuwa pamoja na watu wake wanaposafiri, vile umesema, mchana na hata usiku.
Ndio.
Lakini Mungu bado anasema kwamba bado nawapa ishara. Ishara ni nini? Ni kwamba katika Agano la Kale tunaona kwamba Mungu ndiye alikuwa pamoja nao, lakini hawakumuona. Lakini Mungu sasa asema kwamba sasa ishara ambayo nawapa ni hii, mimi nitashuka niweze kuwa ile ya hekalu ndio walijenga hekalu, na katika sehemu ya ndani kabisa, the Holy of Holies, pakawa na makerubi na kiti cha rehema.
Patakatifu mno cha rehema.
Walijua kwamba hapo na sanduku la agano ya kwamba ni uwepo wa Mungu, lakini hawakumuona Mungu huyu.
Ndio. Utukufu wa Mungu ulikuwa hapo.
Sasa Mungu, ishara ambayo Mungu anapea sasa, yeye atakuwa pamoja nasi, si katika utukufu wake, lakini atachukua namna yetu ili aweze kutuonyesha ya kwamba yeye ni Mungu wa aina gani. Ndio maana ya Mungu pamoja nasi. Kwa hivyo Mungu alishuka akachukua namna yetu, akaishi nasi ili aweze kutuonyesha kwamba yeye ni Mungu wa upendo wa namna gani. Na ndio maana maana ya Emmanuel ama Mungu pamoja nasi pia kwa jambo lingine haimaanishi ya kwamba tukimkubali Yesu hakutakuwa na shida.
Ndio.
Lakini katika shida tuko pamoja naye.
Tuko pamoja naye.
Aha.
Tukiwa wagonjwa ako pamoja nasi. Wakati tumeachishwa kazi, God is with us.
Lakini walimu mniambie, kama unasema Mungu yuko pamoja nami, alafu unaniambia nikiwa mgonjwa, si nafikiri Mungu akiwa pamoja nami, sistahili kuwa mgonjwa? Nastahili kuomba ugonjwa uishe. Nikue. Mbona mnaniambia tena niko na Mungu tena niko na ugonjwa? Sinakaa ni kama sasa kuwa hata na Mungu inisaidii.
Labda ungejaribu kuuliza Ayubu, angekuambia hata akinichinja najua yuaishi.
Amina.
Kwa hivyo unajua kuna mambo mengine unaangalia mtu kama Ayubu alikuwa mgonjwa, Kiasi kwamba marafiki wakamwambia wewe ni kama uko na laana fulani ambayo imetiwa kachumbari.
Aha. Kina Bildad.
Sasa huyu jamaa Ayubu, kama Mungu asingemruhusu ugonjwa ule ukawa, basi wale jamaa angejua utukufu wa Mungu ni upi.
Kweli.
Ndio unaona mwishowe Ayubu anawaombea ili Mungu aweze kuwaponya.
Anawaombea 42:10.
Unaona? Kwa hivyo katika Mungu anasema tuko ulimwenguni, lakini sisi si wa ulimwengu.
Kweli. Ah.
Matatizo tutayapata, lakini nawapa amani, na amani si kama hii ya dunia hii ipeanavyo, ni amani ambayo mimi nipeanavyo.
Kweli.
Unaona wale watu kina Petero walikuja ndio unaona hata labda Yuda unaweza mlaumu, lakini alijua huyu jamaa mbona sikuelewielewi. Lakini ndio Petero akaamua kuuliza, tumekuacha hizi vitu vyote vipi, kunaendaje?
Kweli. Tutapata nini sisi?
Lakini tunapana nawaambia hapana, wale ambao wamenifuata hawataenda hasara.
Kweli.
Lakini tunapata katika nyumba ya Petero, mkewe alikuwa mgonjwa, lakini aliponywa. Mbona kuacha kumfuata Yesu? Alijua hapa ndio kuna uzima wa milele. Kwa hivyo mahali kuna mtihani, hapo ndio Mungu anajenga hema.
Kweli.
Hapo Daniel arusha kule kwa moto, Mungu hakuondoa moto, alikuwa na uwezo wa kuondoa moto, lakini kwa sababu waliamini neno lake na neno lake ndio moto, kwa hivyo alitembea nao katika huo moto.
Ndio. Katika Wakorintho wa pili 12 mstari kuanzia wa 9, mwalimu najua unataka kuongea.
Oh, asante mwalimu, asante.
Wacha nikuongezee vitu.
Endelea.
Inasema Wakorintho wa pili 12 9 inasema, wacha nianze 8. Kwa ajili ya kitu hicho, wacha nianze 7. Na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi. Sikia vile inaanza. Kwa wingi wa mafunuo hayo, yani alikuwa ni jamaa anajua Bible na anahubiri vizuri. Nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi.
Kweli.
Kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uwezo wangu hutimilika katika udhaifu.
Ya kutosha.
Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo napendezwa na udhaifu na ufidhuli na misiba na adha na shida kwa ajili ya Kristo. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Amina.
Mm.
Hiyo ni injili tosha.
Mm.
Unajua jambo la kwanza ambalo najifunza kwa fungu hilo ya kwamba kama Mungu atatuokoa katika shida zote, ya kwamba tusigonjeke, tusiwe na shida, basi tutamsahau Mungu na tutakuwa kama tunajisifia kwamba sisi hatunaweza.
Mm. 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 Mm.
Kwa hivyo hata kuomba tutaomba, kumtafuta Mungu hatutamtafuta sana.
Kweli.
Kwa hivyo Mungu anakubali wakati mwingine, anakubali kwamba tuweze kuwa na miba katika maisha yetu.
Mm. Mm. Mhm.
Miba hii itafanya tuweze kumtukuza Mungu, kumuomba sana, na Mungu atajitukuza katika hali hiyo anapotuokoa.
Mhm. Ndio. Mm. Mhm.
Na jambo la mwisho mwalimu, ningependa mtazamaji na nanyi pia, nasi pia tuweze kuelewa, maana kuna hatua hizi tatu za wokovu ambazo ni vizuri sana kuzielewa, kwamba Kristo alipokufa alikufa ili atuokoe from the penalty of sin, kutoka kwa adhabu ya dhambi.
Mhm. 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 Mm. Yeah. Ya dhambi.
Ndio maana alikufa na akashinda mauti.
Mm. Mhm. Ndio.
Kuna process ya pili ambayo tunapitia hivi sasa ambayo inaitwa sanctification.
Mm.
Yesu Kristo sasa anatupa nguvu ya kushinda the power of sin.
Mm. Mm.
Kwa hivyo tunaishi katika ulimwengu wa dhambi, lakini Kristo yu pamoja nasi na anatushindania ili tuweze kushinda the power of sin.
Mm. Ndio. Of sin. Mhm.
Atakapokuja mara ya pili atatuokoa from the presence of sin.
Mm.
Kwa hivyo tutaondolewa katika mazingira ya uwepo
Mhm. Uwepo wa dhambi.
Uwepo wa dhambi.
wa dhambi kabisa, na hapo ndipo sasa hatutagonjeka tena.
Mm.
Kwa hivyo bado ulimwenguni sasa tutagonjeka, lakini Kristo anatupa nguvu.
Kweli. Mm. Mm.
Ndio maana ameweka mimba ndani yetu, lakini atatupa nguvu ya kushinda hiyo ili tuweze kumsifu zaidi.
Amina. Mm. Mm. Amen. Na unajua anasema adui ya mwisho kubatilizwa atakuwa ni mauti.
Ni mauti.
Labda niongezee ile jamaa.
Endelea mwalimu. Mm.
Wakorintho wa pili 1:10.
Mm.
Yaani kutilia tu mkazo aliyo mchungaji aliyesema.
Hapo. Aha.
Anasema hivi 1:10 Wakorintho wa pili, aliyetuokoa sisi.
Mm. Mm.
Hii ni katika tense past tense.
Yes.
Mm.
Aliyetuokoa sisi
Aliyetuokoa sisi.
Mm.
katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa wakati
Mm.
Amina.
ujao unaoendelea,
Aha.
Amina.
Ndio.
ambaye tunamtumaini kwamba atazidi kutuokoa.
Kutuokoa.
Kwa hivyo unajua kuna watu husema mimi niliokoka mwaka 2002 na Yesu ni Bwana.
Mm.
Ni mzuri, lakini hatukatai,
Hatukatai.
Hatukatai.
Mm.
lakini wokovu si tukio.
Mm.
Mhm.
ambalo linatukia alafu kisha ukasema nimefika.
Mm.
Ni mwendo, ni safari. Ndio Paulo anasema ninaanguka lakini sikai hapo, ninaamka.
Mhm. Mm. Unajua hata ukisoma Mathayo 24 inasema na wale watakaovumilia mpaka mwisho wataokolewa.
Hata mwisho wataokoka.
Lakini ukisoma katika Martin yake msingi inasema yani kama ni muendeleo, wanaendelea kuokolewa
Kuokolewa
Kuokolewa.
kwa sababu tunakuwa kutoka kwa nyanja hadi nyanja nyingine ya wokovu.
moja nyingine.
Nafikiri ndio utamu wa Ukristo. Na unajua walimu, haya majaribu yanakuja.
Kabisa mwalimu.
Ukisoma Petro wa kwanza 4:13, 13 na 14, 15 inasema msistaajabie majaribu ambayo yanakuja kwenu kama ni kitu cha ajabu, na kwa sababu yamekuja kuwajaribu. Lakini vumilieni kwamba atakapofunuliwa ama atakapofunuliwa yule ambaye ndio tumaini letu, mtakuwa na joy.
Yes.
Unajua neno alisemi
Amen.
Furaha.
furaha, raha.
Raha.
Yeah, it's your happiness, joy.
Mtakuwa na anasema exceeding joy.
Raha tupu.
Ambayo inapatikana tu ndani ya Kristo Yesu.
Peke yake.
Haiko popote.
Sasa ndio tunajua kwamba oh, kumbe Yesu yuko pamoja nasi.
Amen.
Sasa ingawa tunaumia, lakini akitupa tumaini. Unajua tumaini, ukiwa na tumaini, tumaini peke yake inajaza imani.
Amen.
Amen.
Na ukipoteza tumaini, umepoteza imani yote.
Umepoteza kila kitu.
Kabisa.
Sasa ndio tunaona kwamba oh, hao walipewa ishara na kila kitu cha kuonyesha kwamba Mungu yuko, wakakataa hiyo ishara. Sisi unajua walimu, ingawa tukijaribu mimi na Ahazi sasa, kama mimi ningepewa nafasi ya Ahazi na akili nilionayo, nafikiri ningekuwa mbali sana. Juu ishara paka napewa open check, naambiwa sasa weka jina. Alafu Mungu anasema nijaribu, unataka ishara gani? Na unakuta hata Mafarisayo walikuja kwa Yesu, Mathayo 12:38 anasema tuonyeshe ishara.
Chagua sasa.
Akasema sitawaonyesha ishara, kizazi kibaya na cha zinaa chahitaji ishara.
Kizazi kibaya na cha zinaa.
Sitaonyesha ishara ila ishara ya Yona. Yaani nitakapokufa niingie katika kaburi ndio ishara mtakayoiona. Sasa ndio tunasema sisi leo kwa imani tunashikilia katika Kristo kwa sababu alikufa kwa ajili yetu.
Amen.
Na amesema nimeenda juu katika Ufunuo 3:21 anasema nimeenda juu na wale watakaoshinda nitawapa kuketi nami katika kiti cha baba yangu kama nilivyoshinda na nimeketi na baba yangu kwenye.
Amina.
Yaani mimi nitakaa kwa kiti ambacho Gabrieli hawezi kaa. Kwa kizungu wazungu wanasema too good to be true. Yaani
Mwalimu, unajua nini?
walimu, muda wetu umeisha, nilikuwa najichocha. Yaani
Ni utamu wa Injili.
asante walimu, wacha tumalizie hapo. Kuna maneno mazuri mengi sana tungeyasema. Mwalimu Tito, tufungie kwa ombi.
Nashukuru.
Amen.
Tunaomba. Mtakatifu Mungu Baba uishiye juu mbinguni, tunasema ni asante kwa muda ambao umeweza kuturuzuku ili tuweze kusema maneno haya. Jina lako litukuzwe hata kwa ajili ya mtazamaji ambaye alikuwa anatazama. La mno, tusamee dhambi na makosa yetu, tusije tukawa na mioyo migumu kama Ahazi, hata tukazikataa ishara zako. Tusamee dhambi na makosa yetu. Hata runinga hii tunaikabidhi mkononi mwako, inapozidi kuwa chombo cha kuwaleta watu wako karibu. Jina lako litukuzwe kuanzia sasa hadi milele. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Walimu, asanteni, Mungu awabariki mno.
Nawe ubarikiwe.
Mtazamaji, Mungu akubariki sana. Na nafikiri mambo haya yatakuwa mazuri kwako ukiendelea kutizama runinga ya Hope Channel Kenya. Na si kipindi hiki tu, kuna vipindi vingine vingi ambavyo vinakuja, kipindi cha nyimbo ambacho kinaletwa na mwenzetu Chacha, na kuna vipindi vingine, na tunatumai kwamba utabarikiwa na Hope Channel Kenya kwa sababu ndio mwanga wetu sisi, wa jamii nzima, sisi wote tutafaidika.
Jamii.
Na mwanga unajua ni Kristo mwenyewe.
Amen.
Mungu akubariki sana na weekend yenye mibaraka.
Amen.